Shughuli ya upasuaji wa miili ya watoto wanne wanaodaiwa kuuawa na Masden Wanjala, mshukiwa wa mauaji ya watoto 12, inaendelea hivi sasa katika hifadhi ya City. Tayari familia mbili zimeweza kutambua miili yao huku familia moja ikiwa na tashwishi. Gatete Njoroge amekuwepo kuanzia shughuli ilipokuwa inaanza hadi kufikia sasa ikiwa inaendelea. Tuungane naye Gatete Njoroge. Kufikia sasa tufahamishe kwamba hizi familia mbili ambazo zimeweza kutambua miili yao zimezungumzaje na wale ambao wanatashwishi, tashwishi hiyo inaibuliwa na kitu gani? Gatete.
Naam, Rashid, asanti sana. Niko katika hifadhi ya City vile ambavyo umesema, na shughuli ya upasuaji wa miili ilianza mwendo wa saa 5 hivi na kufikia sasa imeweza tu kukamilika dakika chache zilizopita. Tumeona maafisa wa DCI wakirejea tu na kuondoa yale magwanda ambayo walikuwa mle ndani nayo, na kwa sasa ni kwamba familia tatu zimechukuliwa hapa na wale ni mama wazazi ambao wameelekea kule ndani, na kwa sasa kile ambacho kinaendelea ni kwamba wanachukua vipimo vya vinasaba au ile kwa kimombo inatambulika kama DNA. Ni kwa sababu mili miwili iliweza kutambulika, ile ya Junior Mutuku Musyoki na Charles Opindo, lakini familia ya kijana mmoja ambaye anatambulika kama Brian Omondi, ambaye inasemekana kuwa mshukiwa aliweza kuonyeshwa picha ya kijana huyo na akaweza kutambua na akasema ni mmoja kati ya wale ambao aliweza kuwaangamiza. Lakini familia hiyo iliingia ndani ikaweza kutazama mili ilikuwa tatu, lakini kuna mwili mmoja ambao si mwili haswa bali ni mifupa na nyama, lakini bado maafisa wanafanya ile vipimo vya vinasaba kuweza kujua mwili huo ni wa nani. Kwa hivyo familia ya Brian Omondi iliweza kuingia ndani, lakini mzazi hakuweza kutambua iwapo mwili huo ni wa mwanawe. Kwa hivyo shughuli ya upasuaji wa mili hiyo tatu imekamilika, lakini kwa sasa shughuli ambayo inaendelea ni kuweza tu kuchukua vipimo vya vinasaba au DNA kutoka kwa wazazi ili kuweza tu kudhibitisha kwamba mili hiyo ni yao. Lakini kwa sasa tu niko hapa na mmoja wa jamaa wa Junior Mutuku, mmoja ambaye ameweza kutambuliwa, na ningependa tu labda tuzungumze naye kwa dakika moja. Labda utueleze, tuanze tu kwanza na majina na utueleze wewe ni nani na shughuli ya leo mliweza kutambua mili
Majina ni Jacinda Nduko. Majina ni Jacinda Nduko. Sisi wakati tulikuja, sababu tulienda kwa DCI, wakatuambia wameokota mili mbili, tukakuja wakatuambia tukuje City Mortuary tuconfirm kama tumeona mwili ya mtoto wetu. Wakati hiyo Wednesday, wakati tulikuja mwendo wa saa 4, tulikuta kabisa kabisa mwili ni wa mtoto wetu.
na leo mmeweza kudhibitisha?
Leo tumethibitisha tukasema ni yeye tu, mwili ni ya mtoto wetu.
Namna labda mipango ya mazishi imefikia wapi kufikia sasa?
Sisi mpaka wa sasa hatuna mpango yoyote ya mazishi sababu hatujapata pesa bado za kushindikisha mtoto kuenda kumsika kwa mboma, sababu wazazi wake ni weak, bado sisi hatujajipanga. Ile pesa walikuwa nayo kama wazazi walitumia kutafuta mtoto, na hata sisi familia tulikuwa tunasaidia na chenye tulikuwa nayo, ni kama tulimaliza pesa mingi kuenda hapa na hapa, transport na each and everything, na kuna watoto wanasoma kwa hiyo mboma.
Asante. Naam, Rashid, ni kilio tu cha familia ya Junior Mutuku, mmoja wa watoto ambao waliweza kupotea na baadaye wakapatikana wakiwa wamefariki. Na cha kuhuzunisha hata zaidi, Rashid, ni kuwa hata tulipo mahali hapa wazazi zaidi kutoka eneo hilo wanazidi kufika hapa na kuweza tu kutaka kutambua iwapo mili ambayo ilipatikana labda ni yao, ni ya mtoto wao, na ni huzuni ambayo ni hali ya huzuni ambayo tunashuhudia katika eneo hili. Lakini Rashid, tutakita kambi katika eneo hili ili kuweza tu kukujulisha mengi yatakavyojiri. Kwa sasa tunajua kwamba mshukiwa anaendelea kuzuiliwa, kwani bado anawasaidia maafisa wa polisi katika uchunguzi, huku maafisa wa polisi wakitaka tu kujua ni wapi aliweza kuzika au kuficha mili ingine, kwani alikiri kuwaua watoto 12. Rashid.